Siku hii ya leo nitaenda kuelezea kuhusu unene au vitambi ambavyo vimepitiliza kwa wababa na wakaka. Kama unajiona una kitambi ambacho kimepitiliza, yani mafuta yaliyojaa mwilini ambayo yataenda kukukosesha amani ya tendo la ndoa, kwa sababu mafuta yanavyokuwa yameongezeka sana mwilini, mishipa ya uzungushaji damu kutoka kwenye moyo mpaka kwenye korodani huwa yanaziba. Kwa sababu ile mishipa sasa katika inavyotafuta kupenyeza damu izunguke vizuri kupeleka kwenye korodani, inakutana na mafuta ambayo tayari yameshaziba humu pembezoni. Kwa hiyo damu yako inakuwa inaenda kwa slow sana. Kwa hiyo sasa inakusababishia wewe uume wako kuwa legelege au kutokusimamisha vizuri, kwa sababu uume ni mishipa ambayo inategemeana na homoni ambazo ziko mwilini. Sasa kuna homoni hii ambayo inaitwa cortisol. Hii homoni ikizaliwa sana, ikizalisha sana, ikiwa nyingi sana mwilini, inaenda kusababisha homoni ya testosterone ili ishuke. Sasa homoni ya testosterone inavyoshuka inaenda kusababisha wewe kwenye upande wa tendo la ndoa unashuka kiwango, lakini pia unaenda wewe kuteseka kwenye upande wa kurudia tendo. Hapo ndo tunapoanza kutofautiana. Sasa kama unanisikiliza hapa na wewe ni muhanga ambaye wa unene, inatakiwa ufanye diet au upendelee kufanya mazoezi au ufanyaje ili uweze kufanyaje kupungua, uondoe kitambi. Mbona hapo awali haukuwa na kitambi? Sasa kitambi kimetoka wapi? Kwa ajili unavyokula mavyakula ya hovyo yanakusababishia wewe unene ambao sio wa lazima. Lakini kumbuka una asili mwili wako wewe mwenyewe. Umeona? Lakini vile vile nitaenda kupendekeza vyakula ambavyo inatakiwa utumie. Tumia vyakula, kwa mfano mbegu za maboga. Ni nzuri sana kwa matumizi ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kukupandishia wewe nini hivyo vitu vingine ambavyo havipo kwa sababu. Lakini pia pendelea kula samaki, pendelea kula mayai. Mayai ni mazuri sana, lakini mayai yasiwe mayai ya kisasa, yawe mayai ya kienyeji ndo mazuri zaidi. Pendelea kula nyama nyeupe, nyama nyeupe ambayo haina mafuta mengi au mafuta ambayo hayagandi mwilini. Hivyo vitu ndio upendelee kula. Lakini pia ufanye mazoezi. Kwa mfano kama mazoezi ya kengele, ni mazoezi mazuri sana kwa upande wa mwanaume, kwa sababu kwanza yanaenda kuimarisha hata uume kuwa imara. Sasa kwa wale ambao uume wao unakuwa unasinyaa, uume unasinyaa kwa sababu gani? Kwa sababu ile misuli ambayo inakusaidia wewe kusukuma damu ili damu yako iweze kwenda kwenye korodani na kusababisha uume kuwa, yani ukisimama unakuwa imara, hiyo misuli inakuwa haifanyi kazi, ishagandamizwa na mafuta. Lakini vitu vyote hivyo vinachangamana na magonjwa mbalimbali. Inawezekana ukawa na sukari, inawezekana ukawa na pressure. Hivyo vyote vinasababisha damu isizunguke vizuri mwilini. Sasa damu ukiona una shida hiyo haizunguki vizuri mwilini, lazima na kwenye upungufu wa nguvu za kiume zitakuwepo, kwa sababu uume wako unategemea damu mara nyingi sana, na hizo homoni ambazo nazitaja, kwa sababu ni homoni ambazo za muhimu sana kwa kukusaidia wewe kwenye mzunguko wako wa damu, lakini inakusaidia kwenye kusimamisha uume kuwa imara na vitu vingine. Kwa hiyo kwa upande wa unene nadhani nimepafafanua vizuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye ni mnene, jaribu kupunguza kitambi, lakini fanya mazoezi ya kengele, lakini pia tumia kula vyakula hivi ambavyo nimevitaja, lakini pia unaweza ukafanya diet kwa ajili ya kupungua ili uume wako uwe.